Twende pamoja na Dr. Mkali Malela na mpango wake wa kurudisha ukuu wa Mwafrika tena. Afrika ina watu wenye machungu na Afrika yao. Wako wengi tu. Bila shaka umemsikia Prince Katega wa pili na kampeni yake ya Amka Binti na Mwanaafrika. Umemsikia Praxeda Makanshu na kampeni yake ya kula chakula kama dawa. Uepuke kula dawa kama chakula. Lakini pia naamini umemsikia Kisendi Nyanda na kampeni yake ya Mwafrika Jitambue. Ingawa ameondoka duniani, hajaimaliza kazi aliyoianza. Na sasa tuna Mkali Malela, mganga wa tiba asili na utafiti wa mitishamba, mshauri mkuu wa chama cha waganga Kenya, mwenyekiti wa umoja wa waganga watafiti wa magonjwa sugu kwa tiba asili Afrika Mashariki, yaani UMAWATI. Yeye Mkali Malela kaja na kampeni ya Making Africa Great Again, yaani kuifanya Afrika kwa kubwa tena. Kabla ya kuvamiwa na wazungu, Afrika ilikuwa tishio la dunia katika nyanja zote, kuanzia tiba, sayansi, imani na ndumba. Afrika tulikuwa na watu ukizingua anakugeuza kuwa panzi, unaruka juu, unaliwa na ndege, imeisha. Waliitwa magwiji. Kuna mijitu ilitembea kwa mguu kutoka Songea mpaka Zanzibar Dadek. Afrika ilikuwa ya moto sana. Mwafrika ndiyo aligundua ramli kwa ajili ya uchunguzi wa afya zetu. Mzungu akaboresha kwa darubini. Akatupiga biti marufuku kupiga ramli kwamba ni ushirikina, Mungu hapendi. Wanaume tukanywea. Mkali Malela anasema Mwafrika ndio aligundua msukule kwa lengo la kuongeza nguvu kazi katika uzalishaji. Mzungu akaboresha kwa roboti na kutuambia misukule ni dhambi, Mungu hapendi. Tukapanua masikio, tukaamini, tukaachana na hiyo teknolojia. Mkali Malela anasema Mwafrika ndio aligundua marimba, mzungu akaboresha kwa kinanda. Leo wanatuuzia kwa bei kubwa. Nenda makanisani uone waumini wanavochangishana pesa kumpelekea mzungu awalete kinanda, na wakati sisi tungewapa kwa bei ya chini. Mkali Malela anasema Mwafrika ndio aligundua kutengeneza gongo ili kuburudisha watu baada ya kazi. Mzungu akaboresha kwa whisky na vodka. Halafu tukaambiwa gongo ni haramu, ukikamatwa ni jela. Tukafyata mkia, wenzetu wanapiga hela. Mnaona lakini tulivyopigwa. Mkali Malela anasema Mwafrika ndiyo aligundua nguvu iliyopo katika kuwasiliana na Mungu kupitia mizimu. Mzungu akaboresha mizimu kuwa watakatifu na kutuhadaa kwamba mizimu ni dhambi, Mungu hapendi. Akatuletea mizimu yao, ndiyo tunayoitumia bila kufanikiwa. Mizimu na watakatifu ni kitu kimoja. Kwa Kiingereza wanaitwa Holy Ghost. Hawa ni watu walioacha mwili au tuseme waliokufa. Huwezi kumwomba Mungu kupitia mababu wa watu akakusikia. Omba kupitia mababu zenu. Ukiomba kwa jina la babu yako Mangimeli utajibiwa fasta. Mkali Malela anaendelea kusema Mwafrika ndiyo aligundua biashara ya kubadilisha vitu kwa vitu. Mzungu akaboresha akaleta pesa, mali zetu zinakwenda, tunapewa makaratasi. Wazungu wanatuletea karatasi zinaitwa dola, wanaondoka na dhahabu. Halafu cha kushangaza sasa, shilingi Afrika ikienda Marekani hainunui kitu, lakini dola ya Marekani ikiingia Afrika inanunua kila kitu na ina thamani kubwa sana. Hapa napo tuliingia cha kike. Mkali Malela anasema Mwafrika ndiyo aligundua mkuki na mshale kwa lengo la kuinda kitoweo nyikani. Mzungu akaboresha ikawa bunduki, akatuletea Afrika tuwane.
Soko la bunduki Afrika ni zuri sana. Wanatuletea bunduki tunauana, wao wanabeba madini. Afrika tumelala sana homeboy. Mkali Malela anasema Mwafrika aligundua teknolojia ya kutumia nyuki kwa lengo la kupambana na maadui zetu. Mzungu akaboresha, akatengeneza mabomu ya nyuklia ili kuvuruga amani ya dunia. Leo kila taifa likiambiwa liache ukorofi linatishia kulipua mabomu ya nyuklia. Mkali Malela anasema Mwafrika ndiyo aligundua ungo kwa lengo la kusafiri kwenda anga za mbali kwa muda mfupi. Mzungu akaboresha ikawa ndege. Halafu akatuaminisha kuruka kwa ungo ni ushirikina, tukaacha bure kabisa. Kwamba ili ungo upae lazima utumie viungo vya binadamu. Kwani ili ndege iruke wanatumia nini? Wao mbona hawasemi? Hawa watu tuliwazidi akili wakatuzidi ujanja. Leo usafiri wa ndege unawatengenezea pesa nyingi, sisi wavumbuzi tunabaki kudua. Mkali Malela anasema Mwafrika ndiyo mtu wa kwanza kumjua Mungu na kisha kumwabudu tena kwa kutoa sadaka za kafara. Wazungu wakaboresha wakaja na dini tunazoziona leo na kutuaminisha dini zetu ni ushirikina. Matokeo yake tumepishana na Mungu mazima, tunaomba havijibiwi. Afrika kila kitu ni majanga pamoja na utajiri wote tulionao. Chakula shida, matibabu shida, elimu shida, usafiri shida, chakula shida, matibabu shida, elimu shida, usafiri shida, magonjwa sisi, njaa sisi, vita sisi. Unajua ni kwa nini? Hatuna mahusiano na Mungu tena. Zamani tulimwomba Mungu akajibu, leo tunamuomba na kausha. Mkali Malela anasema Mwafrika ndio aligundua kamali, mzungu akaboresha akaita kubeti. Tukatangaziwa kamali ni wizi, kubeti ni mchezo. Watu sasa wanabeti hadharani, kamali wanafanya kwa siri. Ukikamatwa ni ndani, jamaa walitunyosha. Mkali Malela anasema Mwafrika ndiyo aligundua teknolojia ya kuona vitu vya mbali kwa kutumia bakuli la maji. Wazungu wakaboresha ikawa TV. Teknolojia yetu ikaitwa TV za kichawi, wao zikaitwa TV za habari. Mwafrika aligundua ngarawa. Mzungu akaboresha kuwa boti, leo wanatuuzia boti. Ujuzi wetu, pesa zao, hasara kweli. Mkali Malela anasema Mwafrika ndio aligundua tiba zote unazozijua. Mzungu akaziboresha na kuziita tiba zetu za kienyeji, na wataalamu wetu wakaitwa waganga wa kienyeji. Wao wanaitwa madaktari. Tukaambiwa tiba za kienyeji ni dhambi, walitukosea sana hawa jamaa. Tukaachana na tiba bure, tukaingia kwenye tiba biashara. Afrika tiba zilitolewa bure na mganga alipewa zawadi baada ya mgonjwa kupona. Wakapiga marufuku tiba zetu. Tukaingia kwenye tiba biashara. Upone usipone lazima ulipe. Hadi maiti inalipa, ukifia hospitali hujalipa hutoki. Ni muda sasa wa kurudisha ukuu wa Mwafrika, anasema Mkali Malela. Tayari ameanza na tiba Kiafrika, sio kizungu, anatibu kila kitu. Yeye anasema alikuja duniani kurudisha ladha ya Afrika. Amekuja kurudisha ile ladha ya mtu kunywa mitishamba kutibu mvurugiko wa tumbo, kipindupindu na kuhara ndani ya muda mfupi, tena bila madhara. Mkali Malela anasema ni ujinga kuteseka kwa magonjwa yasiyopona na wakati tumezungukwa na mitishamba kila kona. Tunaona fashion kubugia dawa za kizungu badala ya kutafuna mlonge. Hizo ni biashara za watu homeboy, shtuka. Mkali Malela anasema amekuja kurudisha ile ladha ya Waafrika kunywa maji ya chemchem.
na kisha kuoga mtoni wakati wa mbaramwezi badala ya kufakamia maji ya chupa. Mtoni kuna nguvu ya Mungu. Mbaramwezi ina nguvu ya Mungu. Hili ni somo la siku nyingine. Utaelewa kwa nini kuna kitu kinaitwa mwezi mchanga. Mkali Malela anasema amekuja kurudisha ile ladha ya kupiga magoti kwenye makaburi ya mizimu yetu ili kuomba mvua, amani na mavuno tulivimisi hivi. Wewe ni ukoo wa Mwanamalundi. Omba kwa jina la Mwanamalundi utashangaa. Na wewe ni ukoo wa Songea Mbano. Omba kwa jina la Songea Mbano ushangae. Wewe ni wa ukoo wa Mbavu Moya, Mangi Meli, Mwami Ruhinda, Mwami Ntare, Shaka Zulu, Mansa Musa. Omba kwa jina lake nawe utapokea, asema Mkali Malela mwana wa Afrika. Mkali Malela anasema amekuja kurudisha ile ladha ya kupeleka dawa nchi za mbali kwa usafiri wa ungo. Marufuku kutungwana tena. Mkali Malela anasema amekuja kurudisha ile ladha ya kufanya uzazi wa mpango bila kumeza kemikali zenye sumu. Kemikali zinazoleta kansa ya uzazi. Wazee wa zamani waliwanywesha dawa lishe baba na mama wakazaa kwa mpango. Watoto waliachana interval sawa bila kuacha madhara kwa mama kama leo. Mkali Malela anasema amekuja kurudisha ile ladha ya wanaume kukaa chini ya mti wa kinywa ulanzi, lubisi, kwete, mbege, komoni, dengelua, ulaka, boha, kindi, wanzuki, chimpumu, mnazi, rubisi, kangala, msabe, swera, chang'aa, chitukuku, mapuya, kangala na tende, wakijadili issues zilizoisumbua jamii. Mkali Malela amekuja kurudisha ile ladha ya kijana kutafutiwa mke bora na si bora mke na wazazi wake ili kupata uzao ulio bora. Hii itasaidia kumaliza tatizo la vijana kuzoana-zoana kwa jina la kwenda na wakati. Hii italeta heshima kwenye ndoa na kumaliza tatizo la kuachana-achana. Afrika hatukuwa tunaachana. Mkali Malela amekuja kurudisha ile ladha ya kuwatuma nyuki na radi kuwashughulikia adui wanaoisumbua Afrika. Vibaka watakoma. Hata wezi wa rasilimali za Afrika watamalizwa. Afrika tunakwenda kufaidi utajiri wetu. Akija mkoloni anapigwa nyuki. Habari inaisha. Unaachaje kumunga mkono Mkali Malela? Mkali Malela amekuja kurudisha ile ladha ya kuazimana chumvi, moto na mafuta ya kula ukiishiwa. Hakuna kulala njaa wala gizani. Afrika yote ni ndugu, turudishe undugu wetu. Mkali Malela amekuja kurudisha ile ladha ya mtoto kulelewa na kijiji kizima. Tunarudi kwenye ile imani ya mtoto wa jirani ni mwanao na mama yake alikuwa shemeji. Mtoto wa jirani akikosea bakora, maana huyo ni wako. Mkali Malela amekuja kurudisha ile ladha ya ngoma za mdundiko mpaka mke kuacha mume. Ni ngoma zenye karaha, lakini ladha yake ni tamu zaidi ya wali wa harusi za mtaani. Sio harusi za kuingia kwa kadi baada ya ukaguzi wa mlinzi. Unahesabiwa kwenda kula. Huu sio utamaduni wa Afrika. Afrika harusi ni mali ya jamii na mtaa. Mkali Malela amekuja kurudisha ile ladha ya kutembeleana na kujuliana hali kama zamani. Mkali Malela amekuja kurudisha ile ladha ya mtoto wa kike kuchumbiwa kwa muda mrefu kabla ya kuolewa. Tunaachana na wachumba wa fasta fasta kama maharage ya Mbeya. Wachumbia asubuhi, jioni yuko ndani, kesho lo, hii hapa. Afrika tulikuwa juu sana, turudi nyumbani tuamkeni. Nguvu ya asili bado ipo. Tuna uwezo wa kurudi juu. Leo hii China ni superpower ya dunia kwa sababu hawakuruhusu kuchezewa.
Japan wako juu kwa sababu hawakuruhusu dini yao kuguswa. Mkali Malela anasema hakuna kilichopotea Afrika. Ni sisi tu kuamka. Kama ni miti ni ile ile. Mizimu ipo. Nyenzo zote tunazo, kaka kuona ni wale wale. Nyuki bado wapo. Madini, wadudu, maji na mwezi ni vile vile. Tuvitumie kurudisha ukuu wetu. Yeye tayari ameanza na yuko tayari kutufundisha. Mpigie kwa namba zake, anza na alama kujumlisha 255 766 04 0056. Wazungu walikuja wakajifunza kwetu. Wakaijua siri, wakatupiga na kuhakikisha haturudii ujuzi wetu. Ujuzi uliotuwezesha kuishi miaka mingi na heri duniani. Ujuzi wa mwanaume kuzeeka na nguvu zake za kiume. Leo kijana ana miaka 20 bila mkongo hoi. Hata vijana wa kike hawana nguvu za kike tena, hawana hamu. Anyway, tuonane wakati mwingine.
Je, umehangaika kote kutafuta matibabu bila mafanikio? Unafanya biashara kwa bidii lakini hupigi hatua? Au chuma ulete imefanywa kuwa mchezo kwako? Kiboko ni Dr. Mkali Malela Herbalist Clinic. Uwe umetupiwa majini au umefungwa nyota, hapa ndipo kiboko yao. Fika leo ujionee maajabu na kutatuliwa tatizo lako tena kwa haraka zaidi. Huduma zao ni kuangamiza majini wote wa shari kwa kutumia jamvia, kutibu magonjwa yote yatokanayo na shirki za wanadamu, kutibu vidonda sugu visivyosikia dawa za kizungu, kutibu maradhi ya pumu, sukari ya kupanda, presha ya kupanda, kutibu vidonda vya tumbo kwa kutumia maua ya miti, kutibu ngili, kutibu kwikwi, tiba ya kigugumizi kwa watoto wenye umri wa miaka 3 hadi 7, huduma ya upandishaji nyota na kuing'arisha, kuondosha nuksi sugu mwilini, kuangamiza uchawi mwilini, tiba ya uzazi ya kutumia miti kwa akina mama, maradhi ya chembe moyo, ganzi za miguu na miguu kuwaka moto, tiba ya kifafa, tiba ya kuunganisha mifupa iliyovunjika kwenye ajali na tiba ya maradhi ya kuwashwa kwa mwili, kinga za mwili dhidi ya adui, kinga za miji dhidi ya vitimbi vya kishetwani, kinga za mashamba na nyinginezo nyingi. Watu wengi tu wamesaidiwa na Dr. Mkali Malela hadi wengine kumpatia zawadi ya gari kama shukrani kwake. Huduma zinapatikana siku zote kasoro siku ya Ijumaa na Jumanne pekee. Muda ni kuanzia saa 3 asubuhi mpaka saa 12 jioni. Wapigie kwa simu namba 0716757373 au 0766040056 au fika ofisini kwao Kunduchi Meko, Dar es Salaam, Tanzania.